Ase, mambo vipi bwana? Leo nakupa habari nyingine kabisa itakayokushangaza. E bana, Mo akapatikana. Hii ni breaking news ambayo tumeipata leo asubuhi hii. Bana, Mo Dewji, mmiliki wa Simba Sports Club na mmiliki wa Mo Foundation, kapatikana asubuhi hii ya kuamkia leo. Bana, January Makamba ametuthibitishia hili baada ya kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram hivi na kuweka maneno haya: Mo Dewji amerudi nyumbani salama. Nimezungumza naye kwa simu dakika 20 zilizopita. Sauti yake inaonyesha yu mzima bakeri wa afya kabisa. Na shukrani na washukuru pia kwa wote dua na sala, naenda nyumbani kwake kumwona muda huu asubuhi. Lakini pia mfanyabiashara huyu Mo Dewji amepatikana katika mazingira ya sintofahamu kwa sababu waliomteka ni watu wasiojulikana, hivyo hata upatikanaji wake hawajaweza kuweka wazi walikuwa ni akina nani. Baba yake Mo Dewji, Gulam Hussein, amethibitisha kwa kupatikana kwa Mo Dewji. Mo Dewji ameweza kuongea mawili matatu baada ya kupatikana na kusema anaomba amshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia anamshukuru Rais, Mheshimiwa Rais wa Tanzania kwa dua na jitihada na zote alizofanya kupatikana kwake. Haya ni maneno yake aliyazungumza muda sio mrefu asubuhi hii. Kama unavyoona, hii ni clip au video hii ambayo inaonyesha yupo pamoja na Mambosasa akithibitisha upatikana wa Mo Dewji. Mambosasa amesema waliomteka walikuwa wakiongea lugha moja ya South Africa, yani lugha ya Kiafrika Kusini, na hii inathibitishwa baada ya kufanya tracking kwa kupitia mawasiliano ya kusense maneno aliyo na maeneo aliyokuwepo Mo Dewji. Ni juzi tu Mo Dewji aliweza kupotea na kutekwa na watu wasiojulikana na kufanya kuwa gumzo na kuweza kuleta hofu kwa wawekezaji mbalimbali wa nchi humu Tanzania. Watu wasiojulikana wamekuwa wakifanya matukio ya kuogopesha, lakini bado serikali inahakikisha inafanya uchunguzi kwa kuweza kutokomeza hao, kwani imekuwa ikichafua sifa ya Tanzania au nchini kwa haya matukio haya ya kupotea na kutekwa kwa raia. Tanzania kwa ujumla inafurahia kupatikana kwa Mo Dewji, na muda huu sio mrefu ataenda kuzungumza yaliyomsibu. Tayari baadhi ya viongozi wameanza kwenda kumtembelea asubuhi hii na kumjulia hali, ikiwemo January Makamba. Tunashukuru Mungu sote kwa ujumla, maana ameweza kupatikana na Mungu ameweza kujibu maombi yetu na kumfanya Mo Dewji kupatikana akiwa hai. Kampuni yake pia imethibitisha kwa kuandika hivi: namshukuru Mwenyezi Mungu nimerudi salama salama nyumbani. Na washukuru Watanzania wenzangu na watu wote duniani wote walioomba dua na wote kuniombea kwa dua zao salama. Nashukuru nimerudi salama ya ikiwemo jeshi la polisi zilizofanya kazi ya kuhakikisha anarudi salama. Basi hayo ndiyo yalikuwa maneno ya kampuni yake baada ya kupatikana kwa Mo Dewji. Basi kwa karibu na kukaribisha uweze kusubscribe ili kupata matukio yatakayojiri hivi punde. Kwa kusubscribe unahakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandika subscribe chini ya video hii ya hakikisha unaondoka, pia una like, una comment ya nashukuru sana.
Mimi naomba nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu,
Piga kote huko.
lakini pia naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais na Jeshi la Polisi. Asanteni, mimi ni mzima na washukuru Watanzania wote kuniombea. Asanteni sana.
Asante sana na Mungu akubariki. Tumefurahi kukuona ukiwa hai. Karibu endelee kuchapa kazi na kuijenga nchi yako. Asante sana. Basi ni hilo ambalo nataka nithibitishe, na kila mmoja amemuona ana afya njema. Amejiunga na familia. Kwa hiyo tunashukuru na tunasema Watanzania watulie.